Majina naitwa Robert Kasulwa, ni meneja wa Tigo kanda ya Dar es Salaam. Ni kweli kabisa, mteja akija katika banda letu la Sabasaba ana uwezo wa kupata simu ambayo ataanza na kianzio cha kati ya shilingi 70,000 au shilingi 90,000. Lakini pia atakuwa na uwezo wa kulipia shilingi 1,000 tu kila siku. Ni kweli kabisa, akifika hapa una uwezo wa kumiliki simu janja ya mkononi kwa shilingi 1,000 tu kwa siku. Lakini pia kwa kuwa kuna kianzio cha shilingi 70,000 au 90,000, basi ukianza kwa kulipa kwa lipa kwa simu unaingia katika bahati ambayo inakuja katika kampeni yetu ya Chawote. Tunakwambia kwamba sisi sio cha huyu wala cha yule au cha wale, ni cha wote. Ukilipia kwa simu, endapo utanunua simu yako ya mkononi, basi utaingia katika kampeni ya Chawote, ambayo bahati hiyo itakuwezesha kupata fedha taslimu, kupata dakika au SMS. Lakini katika ile fedha taslimu utakuwa na uwezo wa kupata hadi shilingi milioni 1 kila siku, na washindi zaidi ya 320 wanapatikana kila siku. Tunakwambia hivi, sisi sio cha yule au cha wale au cha yule pale, ni cha wote.
Kwa jina naitwa Alphonse Nicholas Mwigize, natokea Mbezi Beach Mtakatifu. Nimekuja hapa kuchukua simu kwenye hapa viwanja vya Sabasaba kuchukua simu ya mkopo. Ndugu wa Tanzania wenzangu, hizi simu zinachukuliwa kweli, sio uongo, na mimi nimechukua simu hii hapa kama mnavyoiona. Unachukua simu kutokana na kiwango ulichokuwa nacho. Zipo za 70,000, zipo na za 90,000. Nimechukua 90,000, marejesho yake yanakuwa 1500 kwa kila siku. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, karibuni sana hapa viwanja vya Sabasaba, huduma inapatikana.
Kwa majina naitwa Fatuma Abdalla, natokea Kigamboni. Nimekuja hapa Sabasaba kwa ajili ya kujipatia simu ya mkopo kutoka Tigo. Kwa kweli tunashukuru huduma hii kwa maana ni nzuri kwa sisi ambao wenye hali ya chini, tunajipatia simu kwa kulipa kidogo kidogo kwa kila siku. Nilikuwa naomba Watanzania wenzangu tujitokeze kwa wingi kulingana na hali zetu. Asante.